Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika TV 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Tuendelee na taarifa zetu ndani ya Bambika TV 254. Naam, baadhi ya Wakenya wameanza kumkosoa Rais William Ruto kwa maneno yake ambayo alikuwa anatumia wakati wa kampeni, wakati ambapo alikuwa anampiga vita kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga na vilevile kuikosoa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ambaye alikuwa rais wa taifa hili. Aidha, baadhi ya Wakenya wanasema kwamba Ruto alikuwa anatumia neno handshake kuweza kuilaumu serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na akisema kwamba handshake iliweza kusababisha uchumi wa Kenya ukaweza kudorora. Na vilevile Wakenya pia wameweza kujitokeza na kuweka peupe kwamba kwa sasa Ruto anaanza kuhisi uchungu ama kuhisi ule uzito ambao Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa anapitia. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto wakati ambapo aliteuliwa aliweza kuweka peupe kwamba ataweza kubadilisha uchumi wa taifa hili la Kenya, lakini mambo yanavyoonekana ni kwamba bado hajafikia kile kiwango ambacho aliweza kuahidi, na ikumbuke kwamba Wakenya wameendelea kumlaumu na vilevile kumkosoa Rais wa William Ruto kwa kile wanasema kwamba alikuwa anaahidi mambo mengi, lakini kwa sasa inaonekana kwamba mambo hayo yatakuwa magumu kwake kuweza kuyatekeleza. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya kwamba Rais William Ruto alikuwa anaahidi Wakenya kwamba ataweza kuwafanyia mambo mengi, lakini bado hajaweza kuyafanya mambo yale. Lakini wengi wanasema kwamba bado ni mapema sana kuweza kuanza kusema kwamba Rais William Ruto hajafanya miradi, kwani miaka 5 bado haijakamilika. Naam, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili kwamba baadhi ya Wakenya wanasema kwamba Rais William Ruto alikuwa anamlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya kufanya handshake na kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, na Rais William Ruto alikuwa anasema kwamba handshake ndio iliweza kusambaratisha uchumi wa taifa hili. Naam, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili ama kuhusiana na taarifa hii. Naam, wachilia comment kwako pale chini, na vile vile kama hujashare, tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe, na vile vile usahau kupiga like kwako ndani ya Bambika TV 254.